Kuna nini magazetini?
Ni tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2021. Nikaribishi Kuna Nini Magazetini kwa moyo mkunjufu kabisa, tuweze kutazamia magazeti mbalimbali ya Tanzania, tuweze kuangalia vichwa vya habari zilizopewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Mimi naitwa Shango Asman na hii ni Uweza TV. Kubwa zaidi usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Tukianza kutazama gazeti la Jamhuri, taarifa iliyopewa kipaumbele ni Hamza pasua kichwa. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi yapatikana ukurasa na 2. Machozi ya mahabusu wanaoteseka wadai kimeitwa kikao kimoja tu kikasikiliza kesi 10 kati ya 150 badala ya vikao 10 kama walivyoahidiwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mbunge apanga kuisambaratisha Nyanza. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Kumbukeni hata Mwalimu Nyerere alikuwa mpinzani. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Jamhuri. Dr. Mwinyi aleta mapinduzi katika uwekezaji Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa nambari 10. Wagonjwa uviko 19 wanavyopigwa fedha. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi unaweza jipatia nakala ya gazeti la Jamhuri. Tutazamia upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele, wavamia nyumba kuchimba dhahabu. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Moto teketeza nyumba 19 za Rufiji. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Kilio cha wakazi Magomeni Kota sasa chaanza kusikika. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Bawacha nayo ya mjia juu Siro. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jamhuri yaja na hoja tatu kupinga kesi ya Mbowe. Kutoka kusoma taarifa hii kwa ndani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Watakaopata msamaha kodi ya majengo hawa, utata wa malizwa luku nyumba zenye mita nyingi. Hakikisha unasoma taarifa hii ndani ya gazeti la Nipashe ili kuweza kupata taarifa hii kwa undani zaidi. Makala atwishwa mzigo migogoro ardhi, taarifa kamili katika ukurasa nambari 3. Tutazamia pia upande wa gazeti la Majira, taarifa iliyopewa kipaumbele, Hamza azikwa usiku makaburi ya Kisitu, kazi ya kuondoa risasi mwilini yachelewesha mazishi yake, ni yule aliyemshambulia polisi kuua watatu, mlinzi SGS na kujeruhi watano. Taarifa kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Majira. Polisi wakamata silaha ya kivita. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mradi Ndengwa watengewa shilingi bilioni 13. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. CCM ya puliza kipenga Ushetu. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Waziri Jafo akiwekea ngumu kiwanda Dar es Salaam. Taarifa kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Majira. Tukipiga jicho katika gazeti la Uhuru ukweli daima, taarifa iliyopewa kipaumbele, waziri mkuu atia mguu jeshi la polisi, ataka wazingatie miongozo aliyoitoa Rais Samia. Taarifa kamili katika ukurasa nambari 3. Serikali yaja na hoja 4 kumpinga Mbowe. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Ripoti tuhuma za Gwajima silaha kusomwa bungeni leo. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tukitazamia upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, wananchi wasubiri kwa hamu ahueni tozo miamala leo, wampongeza Rais Samia kusikia kilio chao na kufanyia kazi kwa haraka. Matumaini yao serikali itakuwa imepunguza mzigo mkubwa kwa wananchi, waomba utekelezaji uanze mara moja baada ya marekebisho. Taarifa kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Waliochanja uviko 19 wafikia 304,603. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Jela maisha kwa kumbaka mtoto wa mwaka mmoja. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. 9 wanaswa kwa ujangili Katavi. Habari yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Bilioni 43 kuanzisha vituo atamizi kuendeleza ubunifu. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Tazamia upande wa gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, Tumaini jipya tozo miamala, wananchi wasubiria kwa hamu afueni ya makato viwango vipya. Serikali sasa kutoa msimamo, kampuni za simu za kaa mguu sawa. Habari kwa kamili katika ukurasa nambari 2. Mama dada wa Hamza waachiwa, watano washikiliwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Madhila kwa wanawake wanaotumia majina ya wenza. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Waziri Mkenda auweka rehani waziri wake. Tutakusoma taarifa hii kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Mikusanyiko yatupiwa jicho kueneza uviko 19. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Serikali yamwekea kigingi Mbowe kesi njia panda. Tutakusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Tukipiga jicho katika upande wa michezo, tukianza kutazamia gazeti la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele, Simba yaanza na gia kubwa, kambi mpya ya kibingwa sana. Makambo tulieni aipania Simba, ataja idadi ya mabao, tajiri atoa neno zito. Yanga Sports Club na Makambo wakajifungie Chamazi. Simba Sports Club yaandika rekodi Al Ahly, huko Azam wanapiga mzigo balaa. CR7 kucheza namba 9 ndani ya Manchester United. Zamia vile vile gazeti la Sport Extra, Makambo Yanga tulieni sijaanza kazi rasmi. Ronaldo aweka rekodi Manchester United. Litombo afanya balaa Yanga. Chris Mugalu aipa kiburi Simba Sport Club. Sako Kanuti wapumzishwa Simba. Peter Banda atusua Simba Sport Club. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kupitia Niuweza TV Online. Kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman, nikutakie asubuhi njema.